Mafuta ikwe pesa ngapi? Kama mimi Kedi Songa, mafuta ikwe pesa ngapi? Gachagua akwame huko Colombia, Ruto pia akwame USA, Mudavadi pia hata kufe huko mahali yako. Mimi sina sara. Juu sababu gani sina sara? Hata kama nitalipa fee, nitalipa school fee bei ya juu, juu mafuta bei yake iko juu. Hata kama nitalipa fare pesa ngapi, mimi nitang'ang'ana niende kazi. Nikipata kama ni ngumu, siwezi manage kwenda kwa muhindi. Sababu gani nirudi nyumbani? Narudi nyumbani juu mimi sikufukuzwa huko. Kama ni ngumu nitarudi huko. Juu there is no need nilipe pesa nyingi kwenda kwa chakula, kwenda wapi, hata kwenda safari, alafu kurudi tena kwa nyumba. Nalipia bado ni mtu wa Central, ndiye napea pesa ya nyumba, na tena ameniwekea condition. Na yeye ako na hasira na mimi. Juu mimi silipi nyumba in time, na yeye ndiye alipigia Ruto. Wale walipigia Ruto kura ndiye walie. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga pia nimeshukuru sana. We kaa milele na milele. Kama Mungu unasikia kilio yetu, wacha Raila Amolo Odinga kaa hata 1000 years akae aone matunda yake. Sababu gani? Watu walikuwa wanasemanga oh, hata Raila kuna plan gani na Kenya? Hata Raila kuna plan gani na wananchi? Na sasa wewe ulipigia Ruto kura ndio uangalie Raila kuna plan gani? Wewe ulipigia Ruto kura, wewe pigia Ruto simu, mwambie Ruto na mahali huko uko na plan gani na mimi? Mimi niko na right ya kwenda hata Karen. Nimwambie Raila Amolo Odinga leo sina kitu, unipe, nilikupigia kura. Na wewe pia ukiona maisha ni ngumu, enda tu kwa Mudavadi. Masaa ulikuwa unasema mara oh, mara nini, maandamano ni ya Wajaluo. Leo this time round Raila ameachana naye. Maandamano itakuwa ya watu wa Central. Upende usipende, maisha bado haijakuwa chini na bado itakuwa juu. Na Mungu pia anajibu maombi ya watu wa Luoland kabisa. Uteseke aje, uteseke mpaka uvae longi moja. Mtoto yake akae na wewe kwa nyumba, asiende shule, na ufanye usifanye hivi, sisi bado tutaenda juu tumezoea na kuteseka. Kama nimedecide kulipa fare, unasema bei iko juu, na ukienda sahi Western, uende Nyanza, utapata kama magari zimejazana, analipa 2000 anakuja Nairobi, na wewe unaenda Murang'a unalipa karibu 50, unasema bei ya mafuta iko juu. Style up bwana. Kaa kama sisi tumezoea, ikuwe 5,000 bado tutaenda, ikuwe 10,000 tutaenda. Kwani ndege ni pesa ngapi na Wajaluo ndio wanalipanga? Kidogo. Sawa. Kidogo one more.
1 minute.
Sasa mimi nasema asante, asante sana Mr. Speaker. Kwa hiyo mambo ya Kalonzo, ati kama Kalonzo atasimama 2027 tujipange kwenda kwa barabara. Mimi naomba hivi, kama supporter ya Raila Amolo Odinga, mimi nikiongea naongea kwa kura yangu moja, siongei kwa kura yako. Na nikiongea mbaya, wewe chukua tu vile umechukua. Mimi due to mimi sitaki stress tena. Mimi vitu niliona karibu nijinyonge juu ya kura, juu ya Chebukati. Hata saa hii mambo ya news mimi sitaki. Sababu gani? Kitu walitufanyia. Uwezi sema tunataka tena tupeleke Raila Amolo Odinga kwa kichinjio, tumekataa. Hatuwezi. Mpaka ile siku kama wengine watatoka. Kama Ruto alikuwa anasema hivi, mtu ataingia pale kwa IEBC lazima afanye vile Mudavadi, vile Chebukati alifanya. Unataka tena Raila Amolo Odinga arudi, alafu watu wa Kenya wamtusi. Tumekataa. Raila Amolo Odinga, kula matunda yako. Kalonzo, mimi naomba hivi, kama itafika 2027 juu unaweza sema 2027 na Yesu atarudi kesho. Ikifika 2027 Raila Amolo Odinga, huyu jamaa kutoka Ukambani ametusupport 15 years. Kupata mwanaume amekusimama na wewe hivyo ni ngumu. Mudavadi alijaribu, alitoroka, hakuenda. Mimi nasema hivi, ikifika Raila Amolo Odinga anataka kusimama, hiyo ni hii, tuko kwa demokrasi, anaweza simama. Lakini according to kura yangu moja kili songa songa, God willing, aseme Kalonzo tosa 2027, ndio Wakamba pia wasikie vitu tunasikia na wajipange kwenda kwa barabara.
Haya, number.